Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, hii ni Sport Base ndani ya Tiki TV, mahala pekee ambapo utajipatia habari za michezo na burudani. Ukianza kwa kusubscribe utakuwa umefanya jambo la maana sana ili tuwe familia moja. Yangu majina ni Outland Mudu, karibu twende pamoja. Bwana, tukianzia Tanzania ambapo mwishoni mwa wiki hii iliyomalizika kumejitokeza matukio mbalimbali ambayo yamegusa zaidi vichwa vya habari, hususa zaidi ni kwa upande wa wanasoka na wapenzi wa vilabu vya Yanga na Simba, ambapo klabu ya Simba Sports Club imekwisha malizana na aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo, namzungumzia Sven van der Broek, kwa makubaliano halali ya pande zote mbili. Lakini pia baada ya swala hilo, ishu nyingine ambayo ilikuwa ikigusa vichwa vingi vya habari ni kuhusu mustakabali wa Clatous Chota Chama, aidha kuondoka Simba na kujiunga na klabu ya Yanga ama kusalia Simba. Yote haya utakwenda kuyasikia ndani ya Sport Base ya Tiki TV. Usisahau kusubscribe ili tuwe familia moja. Naam, sasa labda tuanze na hili la Chama. Jioni ya leo ilikuwa zikisambaa baadhi ya picha katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha Chama, Mo Dewji pamoja na CEO wa Simba, namzungumzia Barbara Gonzalez, ambapo walionekana wamekaa meza moja na ikiashiria kwamba Chama kuridhia na kufikia makubaliano ya kuongeza mkataba na kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Baadaye zilitoka taarifa rasmi ambazo zilionyesha kwamba Chama ameamua kuongeza muda wa kuitumikia Simba mpaka mwaka 2023, na hivyo suala la tetesi kuhusu Chama kujiunga na upande wa upinzani wa klabu ya Yanga kufutiliwa mbali baada ya maamuzi hayo. Hii itakuwa ni faida kubwa kwa upande wa Simba kuendelea kuwa na kiungo huyo, ukizingatia amekuwa mwiba mkali kwa klabu nyingine zikikutana na Simba, pamoja na umahiri na umuhimu wake mkubwa klabuni hapo, akisaidia Simba kushinda michezo yake muhimu, tena zaidi ikiwa ni ile ya michuano ya klabu bingwa Afrika. Naam, lakini sasa tugeukie upande wa pili wa sarafu yetu, ambapo baada ya klabu ya Simba kumalizana na Mbelgiji huyo Sven ambaye aliweza kuifundisha Simba ndani ya michezo 55 akishinda michezo 39, sare 10 na akipoteza michezo 6 pekee. Na kwa maana hiyo CV yake akiwa klabuni Simba ikitajwa kuwa na ushindi wa asilimia 71. Baada ya taarifa hiyo kutolewa na klabu ya Simba, wengi walikuwa na maswali mengi, kwa nini maamuzi hayo yametolewa haraka, na fikra za watu wengi hasa mashabiki wa klabu ya Simba ilikuwa labda kocha huyo amefukuzwa na Simba. Lakini baadaye pia ziliibuka sababu nyingi kwa kocha huyo kuondoka klabuni hapo, japo Simba wenyewe walisema hawajakaa kikao chochote kufanya maamuzi ya kumfukuza kocha huyo zaidi ya makubaliano halali ya pande zote mbili, upande wa Simba na kocha mwenyewe Sven. Sitaki tuongelee zaidi sababu za Sven kuondoka Simba, lakini labda ikitajwa zaidi kuwa ni ubora wa CV aliyoitengeneza Sven akiwa na klabu ya Simba, kwani rekodi yake akiwa Simba imekuwa bora na maradufu zaidi ya kule alikokuwa mwanzo, na hata mafanikio makubwa aliyoachia wana Simba kwa kuwapa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2019-2020, Azam Sports Federation Cup msimu huo huo, lakini pia Ngao ya Jamii mwaka 2020, na pia aliwahi kutajwa kuwa kocha bora wa msimu wa mwaka 2019-2020 na kuhakikisha kuwa Simba inafuzu kwenda kushiriki hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika baada ya kuiandamiza vibaya klabu ya FC Platinum ya nchini Zimbabwe kwa ushindi wa heshima wa aggregate jumla ya 4-1. Na tayari Simba imepangwa kuumana vikali dhidi ya vilabu vya Al Ahly ya nchini Misri na ambao ndio mabingwa watetezi wa kombe hilo, AS Vita klabu ya Congo pamoja na El Merreikh ya nchini Sudan katika kundi A la michuano hiyo. Na ikitajwa zaidi kwamba Sven hakuhitaji kuja kuchafua na kuharibu CV yake ambayo amejenga akiwa Simba na tayari kuondoka klabuni hapo. Sasa licha Ya sababu nyingi za kifamilia na kiufundishaji. Sababu kubwa zaidi ambayo ilitajwa kwa Sven kuondoka Simba ni juu ya ofa kubwa na nzuri ambazo alizipokea kocha huyo kutoka vilabu tofauti Afrika. Na kwa kulithibitisha hilo, siku mbili baada ya Sven kuondoka Simba, alitangazwa rasmi kama kocha mkuu mpya wa klabu ya FAR Rabat inayoshiriki ligi kuu nchini Morocco na kwa mkataba wa miaka miwili. Lakini Sven anakwenda kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Abderrahim Taliba, ambaye alitimuliwa na klabu hiyo baada ya kuwa na mfululizo mbovu wa matokeo. Na hivyo ni dhahiri kuwa sababu za Sven kuondoka Simba ni kupokea ofa nzuri pamoja na kutaka kuishusha CV yake akisalia Simba endapo kama angeshindwa kuipeleka Simba mbali zaidi ya alipoifikisha katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Lakini sasa baada ya Sven kuondoka, wengi walitamani kufahamu ni kocha gani hasa atakuja kuchukua nafasi ya Sven Simba. Na tayari CEO wa Simba Barbara Gonzalez alizungumza na kusema, tangu kuondoka kwa Sven tayari tumepokea wasifu ama kwa maana ya CV kutokea nchi mbalimbali Afrika na Ulaya, wote wakiomba kazi ya kuja kuifundisha timu yetu. Nina imani ambaye tutamleta ni yule mwenye uwezo mkubwa na hatachukua muda wa kuendeleza timu yetu. Na baadaye Barbara alimalizia kwa kusema jambo la kuondoka kwa Sven ni la muda mfupi, lakini Simba haijabadilisha wachezaji bali ameondoka kocha, na ambaye tutamleta ni yule mwenye uwezo na mchakato tayari umeanza haraka katika orodha hiyo ya hao makocha. Nina imani tutampata ambaye tutamhitaji. Huyo ni Barbara Gonzalez, CEO wa Simba, akizungumza juu ya sakata la Sven kuondoka. Nini mstakabali wa Simba juu ya kumleta kocha mpya? Hayo ndiyo aliyoyazungumza. Naam, tumalizie na hili la michuano ya Kombe la Mapinduzi ambapo tayari michuano hii imefikia hatua ya nusu fainali ya vilabu vinne kuumana vikali tarehe 11 Januari siku ya Jumatatu, ambapo klabu ya Simba yenyewe itacheza dhidi ya Namungo FC majira ya saa 2:15 usiku katika nusu fainali ya pili ya Kombe la Mapinduzi. Na kabla ya mchezo huo utapigwa mchezo wa nusu fainali ya kwanza kati ya klabu ya Yanga dhidi ya Azam FC majira ya saa 10 kamili jioni. Je, ni Yanga kusonga mbele ama Azam? Na je, Simba kutinga fainali ama wapinzani wao Namungo FC? Lakini hamu kubwa ya mashabiki ni kuona fainali zikitinga klabu ya Simba na Yanga ili kwenda kuumana vikali katika fainali ya michuano hiyo tarehe 12 Januari siku ya Jumanne, kwani wote tunafahamu vuta ni kuvute ya vilabu hivi ambapo vikikutana. Swali ni je, Simba na Yanga kukutana katika fainali ya Mapinduzi ama mmojawapo kushindwa kutinga fainali ama wote wawili kwa pamoja kushindwa kutinga fainali? Mimi na wewe hatufahamu hilo. Tuendelee kusubiria mpaka pale matokeo ya nusu fainali hizo kupatikana. Yangu majina ni Auckland Mundu, uliyekuwa nami ndani ya Sport Base ya Tiki TV. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe ili tuwe familia.